Nimesikia nishirikiane na nyie kitu kidogo ambacho Mungu ametamani tushirikishane. Wangapi tulikuwepo jana? Okay. Tuliokuwepo jana nadhani tutaweza kuelewa zaidi kile Mungu ametenda kwetu na mwendelezo ambao Mungu amekusudia kwetu. Lakini jana tumejifunza neno zuri sana. Amina. Jana tulijifunza kwa habari ya damu ya Yesu. Ni jinsi gani damu ya Yesu inatenda mema kwenye maisha yetu. Kwa sisi ambao hatukuwepo, tukasema kwamba damu ya Yesu i hai wakati wote, hata sasa inafanya kazi. Amina. Damu zingine zinaweza zikakauka, lakini hebu fikiria damu ya Yesu toka wakati ule hata sasa bado ni mbichi. Tukasema kwamba Pasaka hii tunasherekea, msimu huu tunasherekea, tunakumbuka mateso ya Yesu Kristo, lakini sio kwamba tunakumbuka kwa historia, ila tunakumbuka yale Yesu aliyotufanyia na kutuuisha kila itwapo leo. Kwa hiyo wakati Yesu anateswa, wakati Yesu amesulubiwa, akafa, akafufuka, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mimi na wewe. Haleluya. Sasa wakati Yesu anateswa, sisi hatukuwepo, unajua ndio? Wakati huo hatukuwepo. Natamani leo niongee taratibu ili tuweze kuelewana, sababu nasikia Roho Mtakatifu anatamani niongee vile, lakini najaribu kusema niongee taratibu ili tuweze kuelewana. Amen. Tumjue Yesu wetu kwa uhalisia wake. Tunakaa makanisani tukidhani kwamba tuko kumwabudu Mungu kwa uhalisia wake, lakini bado hatujamdhihirisha Mungu kwa uhalisia wake. Amina. Tunapozungumzia damu ya Yesu inatenda kazi hata sasa. Utanielewa tu hapo mbele kidogo, alafu ukinielewa utajua position yako uliyoko, ukijikagua na kuangalia, je, uko sehemu sahihi? Je, unaposema natumia jina la Yesu, natumia damu ya Yesu, unaitumia kwa usahihi? Amina. Lakini sitamani sana nikae hapo, natamani tuendelee mbele kidogo, tushirikishane vitu vichache tu ambavyo vinaweza vikatusaidia sasa kumjua Yesu kwa uhalisia wake na kuijua damu ya Yesu na nguvu ya msalaba kwenye maisha ya kwetu. Wakati mwingine nilisema uko kanisani sio kwa bahati mbaya. Mungu alikujua tangia hapo. Amina. Tumepata neema ya wokovu, lakini damu ya Yesu imekuwa ikitutetea kwenye maisha ya kwetu. Nilikuwa na tafakari kipindi ambacho Yesu amekamatwa. Amen. Haleluya. Sijataka kuelezea hapa mimi nimetoka dhehebu gani, sidhani kama ni la muhimu sana, lakini najua naona dhehebu lako zuri. Amen. Lakini hapa tunatamani tumjue Yesu kwa uhalisia wake kwenye maisha yako. Amen. Makanisa, dini na madhehebu ni kitu kingine, lakini Yesu ni kitu kingine. Si tumesoma historia? Historia tunaijua. Kwenye historia utaona kuna mahali wanazungumzia, wanapotaka kutaja miaka wanazungumzia kwamba AD. Amina. Wakitaka kuelezea historia wanasema historia hii ni AD, historia hii ni BC. Tulikuwa tunaelewa hapo hicho kitu. Amen. Sasa wakati inaongelewa AD au BC ilikuwa inamaanisha nini? Wakati AD dini bado zilikuwepo. Wakati Yesu anasulubiwa, Yesu anateswa, yote yaliyofanyika ni kwa sababu ya nini? Waliokuwa wamemshtaki, waliokuwa wameshikilia lile gurudumu ni watu ambao tunasema ni makuhani wa Bwana. Amina. Wale ambao tunawaamini wanatupeleka kwa Mungu. Haleluya. Lakini ndio hao walioshikilia kwamba asulubiwe, ateswe. Amefanya kitu cha ajabu, ametukejeli, amefanya vitu ambavyo sio kabisa, anajiita yeye ni mfalme. Maneno mengi sana, mashtaka mengi sana yalitolewa pale. Kwa nini imetokea AD au BC? Tunapozungumzia AD, Anno Domini, au BC, before Christ, miaka ikianzia before Christ kurudi nyuma. Haleluya. Historia inatuambia miaka ile ilikuwa inahesabiwa kurudi nyuma.
Sijui kama unakumbuka kitu kama hicho. Wakati wanazungumzia miaka, wanazungumzia miaka inarudi nyuma. Lakini alipokuja Kristo, utasikia miaka imeanza kwenda mbele. Wakagundua kwamba okay, sasa tunaanza nini? Kuishi. Haleluya! Wakagundua sasa tunaanza kuishi. Kwa nini Yesu alikuja kugeuza miaka iliyokuwa inaenda nyuma iende mbele? Kwa nini watu wakagundua okay, sasa tunaanza mwaka wa kwanza? Kwa nini wasiendeleze pale na kurudi nyuma? Amina. Dini nimekwambia zilikuwepo, madhehebu yalikuwepo, lakini watu wengi wanachanganya dini na madhehebu na Yesu Kristo. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu halisi kwenye maisha yetu. Tumepata neema hii kwa namna ya ajabu. Natamani leo uelewe maana yake tunapozungumzia Yesu. Tumekuwa tupo kanisani tunasema kwa jina la Yesu, tunasema tunampenda Yesu, tunaimba oh, wewe ni Baba, tunapiga step hapa, tunaruka, Bwana umenishindia, Bwana umenitetea. Nikitoka hapa nikianza tu kuchukua hatua ya kuelekea nyumbani, naanza kuwaza hivi maisha yangu hapa sijui itakuwaje. Unasahau kile ulichotoka kufanyaje, kuimba. Unasahau kile ulichotoka kuhubiriwa. Haleluya! Lakini kama tungejua, tunasema wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Amen. Wakati wa sifa na kuabudu ndipo mahali Yesu anashuka. Tumesha sifu, tumeshaabudu, Yesu yuko pamoja na sisi. Neno la Mungu linasemaje? Walipo wawili watatu wamekusanyika jina langu, nipo katikati yao. Sasa usisubirie Yesu adhihirike kwa namna nyingine yoyote, isipokuwa natamani uanze kufunguka akili yako kujua okay, hivi kumbe hapa tayari Yesu yuko, kumbe tayari hapa Yesu ni naye. Ninapotoka hapa, kumbe tayari Yesu niko. Amina. Ninapoelekea kwenye biashara zangu tayari Yesu niko. Lolote ninalolifanya tayari Yesu niko. Sasa tuna namna ya kumchukua Yesu tukiwa kanisani tunamuona Yesu. Alafu sasa kuna staili za kanisani. Tukiwa kanisani kuna namna tunataka tutembee, kuna namna tunataka tukae. Lakini tukiwa kwenye maeneo mengine utaona kuna namna tunatembea, si ndio? Utaona kuna namna tunakaa, utaona kuna namna tunacheka. Amen. Lakini kumbe Yesu tuliye naye tukiwa kanisani ni Yesu tuliye naye tukiwa mahali popote. Amen. Maadamu umeokoka, umemkiri, akakubali, akaingia ndani ya moyo wako, uko naye wakati wote. Kama kuna watu ambao wana changamoto na shida nyingi kwenye makanisa yetu ya kipendwa, haleluya, kuna changamoto na shida nyingi sana. Tuko kanisani tukizani kwamba tuko kwenye nafasi au tuko kwenye usahihi, lakini hatujamjua Yesu wetu kwa uhalisia. Kama tungemjua Yesu wetu kwa uhalisia, tusingeogopa kwa habari ya majaribu, tusingeogopa kwa habari ya uharibifu wa namna yoyote, kwa sababu tumemtambua. Sasa maisha tunayoishi wakati mwingine ni kwa sababu ya nini? Ya upumbavu wetu. Hatujitambui. Watu wanaweza katucheka, watu wanaweza katusema wanavyojisikia, watu wanaweza katuona wanavyotuona, na watu wanaweza katudharau wanavyotudharau, lakini dharau ile au maneno yao ni kwa sababu sisi hatujajitambua, hatujamjua tuliye naye. Amina. Kama tungemjua tuliye naye, wasingethubutu kufanya ujinga wowote au kutuona vyovyote wanavyoweza kutuona. Amen. Sasa natamani uanze kufunguka kuanzia hapo. Kuna vitu viwili natamani tujifunze ili uweze kufanikiwa namna nzuri ya kutembea na Yesu, ili uweze kufanikiwa namna nzuri ya kumtumia huyu Yesu, namna nzuri ya kutawala na kumiliki, ili uweze kufanikiwa kujitambua mahali ulipo. Amina. Sasa kitu cha kwanza ni ufahamu, ambao huo ufahamu ni ufahamu nini? Mdogo. Sasa ufahamu mdogo unakaa kwenye mambo mengi.
Tunapozungumzia ufahamu mdogo, neno linatuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo nini alivyo. Sasa wakati unajiona wewe ni duni, unajiona kwamba mimi sijasoma, kama ningekuwa nimesoma ningekuwa na kazi fulani. Mimi sijasoma, kama ningekuwa nimesoma pengine familia yangu ingenichukulia namna fulani. Na ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii zetu, kwa sababu kama kuna ndugu ambaye amesoma kwenye familia, utaona tunatamani tusikie sana ushauri kutoka kwake, tukiamini kwamba huyu ni msomi. Kwa hiyo tutatamani tusikie kutoka kwake. Sasa akili yako inapokaa, ufahamu hapo wako unapokaa, ndicho kitu kinachofanya wewe uweze kutembea katika hali ya uharibifu na kukandamizwa, kutokujua ile mamlaka na ile thamani ya damu ya Yesu na yule Yesu uliye naye. Amen. Kwa hiyo ufahamu mdogo unakufanyeje akili yako? Tunapozungumzia ufahamu mdogo kwenye mazingira haya, unakuta kwamba hauamini hata katika kufanya jambo kwenye jamii tu, kwenye jamii yako tu inayokuzunguka, kwamba hivi sasa mimi sasa huyu ana magari ni matano, sasa mimi hivi naweza nikanunua hata gari? Siwezi nikanunua gari. Hivi sasa mimi hivi kweli na mimi eti na mimi siku moja nakuwa nakaa sehemu nafanya biashara kubwa, siwezi nikafanya hivi. Hivi kwamba na mimi, yaani unajiweka mazingira fulani ambayo ukijiangalia unaona kabisa kwamba wako watu fulani ndio wanaostahili kufanya vitu fulani. Amen. Lakini kumbe Yesu wetu anaposema nilikuja ili niwaweke huru, niwaweke huru, anasema umekuwa huru, tena huru kweli. Huru nini? Kweli kweli. Sasa ile huru kweli kweli inamaanisha unlimited, yani haina mipaka. Sasa mipaka inayokuja kwenye maisha yetu ni kwenye akili zetu kuwa ndogo. Unajilinganisha na mazingira, unajilinganisha na elimu, unajilinganisha na biashara yako. Amina. Yani sasa kwa mtaji huu nina biashara hii ya 100,000, Mungu akinisaidia biashara ya milioni, mi mwamba, mbona watanielewa. Amen. Wataniona mimi mwenyewe. Amina. Lakini kumbe kwenye ile biashara yako ya shilingi 20,000, shilingi 200,000, kuna uwezekano wa kuwa tajiri mkubwa, kuwa tajiri mkubwa sana pale tu ambapo umemtambua Yesu na mamlaka zake, Yesu uliye naye, Yesu utendaji wake, damu yake inasimama wakati gani, msalaba wake unanitetea wakati gani, ni nini niseme nini kwa mazingira gani? Amina. Sasa natamani tuanze kuelewa. Leo tutaomba, lakini tutakapokuwa tunaomba tunahitaji Yesu atufungue akili zetu. Najua hapa kuna wanafunzi Mwanafunzi hasa kwa asili ya huku kwetu, wanafunzi wengi akili zao zinawaza kwamba nikisoma hapa nitaenda nitapata labda degree yangu ya kwanza, ya pili, ya nini, alafu nitapata kazi, alafu nitakuwa bosi, alafu wataniendesha. Au nikisoma hapa nitaanza kupata mshahara kima cha chini kiasi kadhaa. Nikianza kupata hii kiasi kadhaa, hii nitakuwa natumia hivi, hii nitakuwa nafanya hivi. Amena. Si vibaya, lakini lipo kusudi la wewe lililo kamilifu kwenye maisha ya kwako. Hayupo mtu ambaye yuko hapa kwa bahati mbaya. Maisha yako sio bahati mbaya. Amen. Maisha yako sio nini? Bahati mbaya. Bahati mbaya inaweza ikawa kwa huyu ambaye hajamjua Yesu. Ukishaingia ndani ya Yesu hauna bahati mbaya tena. Neno la Mungu linasema ametununua. Yaani Mungu alitununua. Hebu fikiria wewe ulivyo hapo. Kitendo cha kumpokea Yesu imemgharimu Mungu. Amekununua. Na sio kwamba amekununua kwa shilingi 2,000.
Amekununua kwa gharama kubwa sana usiyodhania. Amina. Sasa kama Mungu amekununua, amekutoa. Jana tulikuwa na maombi, tumesema damu ya Yesu inatutenga na ile asili ya kwetu. Mungu ametununua sisi kutoka kwenye makabila. Sijui tunaelewana? Mungu amekununua kutoka kwenye kabila ya baba yako, kwenye kabila ya mama yako. Amekununua, ameingia gharama kubwa kuliko unavyofikiria. Amen. Sasa Mungu anapotununua tunakuwa upande wa Mungu. Tukiwa upande wa Mungu hatuko tena chini ya nini? Chini ya laana. Amina. Nataka tuende tutaratibu, utanielewa. Kuna vitu vinaweza vikawa vinaendelea kanisani. Kuna tabia zinaweza zikawa zinaendelea kanisani, alafu zinasababisha watu wasikie kujihukumu wakati wote. Hiyo ni moja ya tekniki ambayo shetani anatumia kucheza na akili zetu. Kama unakumbuka mtumishi wa Mungu jana alisema, anaangalia hivi huyu anajitambua. Unaniambia kwa jina la Yesu. Hebu nione wewe unamthibitishaje huyo Yesu? Unamjua kweli? Amina. Sasa hatuwezi tukaishi kwa kuclaimisha, tunasema kwa jina la Yesu, inabidi tumjue Yesu na mamlaka yake, na kwa nini sisi tupo, na thamani yetu kwake ni ipi. Sasa uharibifu unaweza ukawa unaendelea au vitu vinaweza vikawa vinaendelea, si vizuri, ni kweli. Mimi siwezi nikasema ni vizuri, vinapendeza au havipendezi. Vinaweza vikawa si vizuri, havipendezi. Haleluya. Si vizuri, havipendezi, lakini havina maana ya kwamba vitakutoa wewe kwenye nafasi ambayo Mungu amekufanya uwepo duniani. Amina. Kuna mtu leo anaweza akajiona kwamba ni mdhaifu kwa sababu labda kuna tabia fulani inamfuatilia sana, hata akijaribu kupambana nayo inashindikana. Sikiliza, yupo aliyeshinda. Amina. Yupo aliyeshinda, alafu alitununua. Wakati anatununua, usizani kwamba tulikuwa wasafi, usizani kwamba tulikuwa wazuri, alafu hajatununua kwa sababu sisi ni wasafi sana au sisi ndio tunafaa sana. Amina. Ametuchukua kama tulivyo, ametupenda kama tulivyo. Kwa hiyo kuanzia leo anza kufikiria, usione akili yako kwamba wewe ni duni, kwamba wewe hustahili kufanya vitu fulani fulani, kwamba wewe una level yako fulani ya maisha. Sikiliza, level yako ya maisha iko mikononi mwa Mungu. Kama Mungu angetupa neema leo ya kusema wewe ilitakiwa, atufungue macho tu kwamba angalia maisha yako yalivyo, wewe ilitakiwa uishi hivi, aisee, ungejikasirikia sana. Alafu ungemkasirikia sana shetani kwa jinsi anavyotuchezea na kutudanganya, alafu kwa vitu vidogo vidogo. Sikiliza, kumkosea Mungu ni jambo moja, na ndio maana tunaenda kwa Mungu kwa toba wakati tunajitakasa wakati. Kama tungeweza kuwa sisi ni wasafi sana, basi kulikuwa hakuna haja ya kumtaka Mungu. Amina. Na kama tungekuwa sisi ni wasafi sana, basi na sisi tungekuwa kama Mungu, basi na sisi tungekuwa Mungu, tungekuwa na uwezo mkubwa kuliko Mungu. Ili Mungu abaki kuwa Mungu, tunahitaji toba wakati. Amina. Tunapohitaji toba wakati wote, tunamsogelea Mungu wakati wote, tunamhitaji Mungu wakati wote. Amen. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, haijalishi ni uharibifu gani unaendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anasulubiwa, wakati wanasema Yesu asulubiwe, walipompeleka kwa Pilato, Pilato akaangalia akasema, jamaa si watu wa kanisani nyinyi, huyu jamaa anahisi anahubiri hubiri. Sasa vipi mnaniletea issue kama hii? Hebu labda mjawaza vizuri, hebu nendeni mkayajenge kwanza, mtaonyana huko alafu issue taisha. Kwa sababu huyu jamaa ninavyomuona anahubiri, nasikiaga sikiaga mambo yake. Lakini na nyinyi si mnasali nyinyi? Amina. Hebu nendeni mkayajenge. Haleluya.
Lakini wale jamaa wakakaza kwamba huyu bwana sisi hatumuelewi. Umewahi waza kwa nini walikaza? Okay, wachane na hiyo story. Ametoka hapo Yesu anawauliza, sasa mnataka niwafanyie nini? Akasema Bwana, kwa sababu ilikuwa ni msimu wa sikukuu. Msimu wa sikukuu, mkuu wa nchi alikuwa anatoa oda ya kuweza kufanya akamfungwa. Sasa mnataka ni mnaonaje? Sasa mnasemaje? Asulubiwe huyu au niwaachie nifanyeje? Tutolee Baraba. Amina. Sasa yule jamaa alikuwa ni mtu mmoja mkabaji mzuri sana, muuaji mzuri sana, kama ni uharibifu wa uchafuzi kwa mabinti mzuri sana. Sijui mnanielewa? Kila kitu alikuwa nacho yeye. Amina. Lakini kwa tabia alizokuwa nazo yule jamaa, alikuwa sio mtu ambaye unaweza ukakatisha kwenye kichochoro ukamuona ukabaki unamwangalia. Lazima utafute nini kwa kupita, kwa sababu tabia zake zilikuwa ni za ajabu kuliko kawaida. Tabia zote unazozifikiria wewe, unazoziona kwamba labda wewe unamkosea Mungu sana, sina hakika kama wewe umemkosea Mungu kuliko yule jamaa. Na kila kilichofanyika kwenye mateso ya Yesu kilikuwa kina maana na kusudi halisi. Haleluya. Sasa wakati anakubaliwa, unajua Yesu angeweza kusema tu bana, sasa jamani, lakini wakati anakubaliwa, najaribu kuvuta picha sasa. Wakati wanakubali Yesu ndio aingie kwenye lile gereza la ndani ambapo Baraba alikuwa. Amina. Wakati anakubaliwa, alafu yule jamaa ndo anatoka. Kwa sababu jamaa mambo aliyokuwa amefanya alikuwa amevuka kiwango kabisa. Wakati wanafungwa kwenye hayo magereza, kulikuwa kuna wafungwa, alafu kuna wafungwa, alafu kuna wafungwa wa ndani huko ambao yani hao sasa hawatakiwi tena, kwa sababu ilikuwa anatakiwa aende kufanyeje? Kuwekwa msalabani. Na sijajuaga kama tunaelewa maana ya msalaba. Aliyekuwa anawekwa msalaba, leo tunasema nguvu ya msalaba, lakini aliyekuwa anastahili kuwekwa msalabani ni mtu muovu, muharibifu, aliyeshindikana. Amen. Sasa wakati anatoka Baraba na Yesu anaingia gerezani, naelewa kilichofanyika? Unaelewa kilichofanyika? Ilikuwa ni moja ya hatua ya gharama ya mimi na wewe kununuliwa katika uharibifu wetu, katika uchafu tulionao, katika mazingira yote tulionayo, lakini Yesu akakubali yeye aingie kwenye mazingira hayo ili sisi tufanyeje? Ili sisi tufanyeje? Tutoke. Sasa ukianza kuyaona yale mateso ya kule gerezani, ile nafasi aliyokuwa nayo yule jamaa, alafu Yesu akaamua kuingilia gharama.